Ipo haja ya kuboresha sera zinazowahudumia watu wanaoishi na ulemavu. Hii ndo kauli iliyotolewa wakati wa kuadhimishwa kwa siku ya watu wenye ulemavu iliyoandaliwa katika kaunti ya Bungoma, kama anavyotuarifu Tim Monoko.
Kutokana na kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu ya siku ya kimataifa wanaoishi na ulemavu ikiwa ni kukuza uongozi na walio na ulemavu kwa siku za usoni wanakojumuishwa na endelevu, na iliongozwa na waziri wa leba na ulinzi wa kijamii Alfred Mutua, aliyetumia hafla hiyo kutangaza kwamba mswada wa wanaoishi na ulemavu uko bungeni na unatarajiwa kuidhinishwa kuwa sheria hivi karibuni, huku gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akitangaza kwamba hakuna mlemavu atakayelipishwa ada yoyote katika hospitali za umma wakati wa kutathminiwa hali yake ya kiafya.
The bill is now in its second reading in Parliament, na natarajia kama vile imeulizwa itakuwa ile Valentine gift yetu kule kufikia mwaka ujao. Rais wetu William Ruto anaisubiri kwa hamu na gamu aweze kuweka sahihi yake, alafu mambo yatakuwa sawa. Tuna Disability National Policy ambayo inaipeleka kwa cabinet ambayo pia itaweza kutumika.
Watu wenye ulemavu wote katika kaunti ya Bungoma wakienda assessment kwa hospitali wasilipishe chochote. They should not be charged any money. Hiyo nilikuwa jana na tayari tumefanya consultation na will be not any mtu akikuitisha pesa, piga simu tudili na yeye.
Viongozi hao pia wametaka afisi za serikali kujengwa kwa njia itakayowapa urahisi walemavu kutembelea majumba ya serikali ili kuleta usawa, huku wakisisitiza zabuni zilizotengewa walemavu kuachiwa walemavu.
Sio lazima tusubiri tuwe na Disability Act. Sio lazima tusubiri tuwe na National Policy on Disability so that we can do the right thing. Wewe uko hapa, gavana mzima, uko hapa waziri mzima, uko hapa MP mzima, uko hapa mheshimiwa mzima, na wewe una biashara, una ofisi, lakini ofisi yako mlemavu hata hawezi ingia. Hakuna ramp, hakuna njia ya kuingia, haujali. Wewe ni mhandisi mkuu wa serikali, una design barabara. Ile barabara una design haina hata walkway, haina ramp ambayo inatumika kuweza kutumia walemavu waweze kutumia vizuri.
Kuna percentage ambayo tenda zinapeanwa za serikali na za watu walemavu. Shida imekuwa ni kwamba watu wenye sio walemavu wanatumia hiyo nafasi kuchukua nafasi ya walemavu. Nataka kuambia watu ya procurement, please, kama ni 30% ya people living with disability tenders, wacha ziende kwa watu wenye ulemavu.
Kwa upande wao, watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Bungoma wameitaka serikali kuwasaidia katika masuala mbalimbali ikiwemo kupata ajira katika afisi za serikali.
Sisi tunataka tuombe rais wetu Ruto aweze kutufanyia hii siku ya ulemavu, maana sisi walemavu peke yetu, tuko na ndugu zetu ambao ni walemavu, mababa zetu ni walemavu, ndugu mama zetu ni walemavu. Hii siku tunakuwa tunaomba kwamba rais aweze kuifanya iwe public holiday kwa kila mtu ambaye ni mlemavu na ambaye si mlemavu, ili tuweze kusherehekea nao. Sasa angalia, sasa tumekuja kusherehekea na kuna mama zetu, kuna mandugu zetu wameenda kazi.
Ningependa kumwomba Rais Daktari William Samoei Ruto, amefanya mazuri kwa watu wanaoishi na ulemavu, lakini bado tuna changamoto ambazo tunapitia. Changamoto ya kwanza, Rais Daktari William Samoei Ruto, hawa walemavu kupata kazi katika afisi Kenya hii ni shida kubwa zaidi. Jambo la pili, kuna utepetevu katika afisi hizi. Mlemavu akiingia ndani katika ofisi hii kutafuta kazi achukuliwi kama mtu wa kawaida.
Nikiripoti kutoka wadi ya Township, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Tim Munoko.